Noma sana, noma sana. Kwanza Wambo, you will go far. Umejua yule anajiita Wainaina, huyo utakuwa kama huyo mama. Loyalty test zake ni kama yako, loyalty test zake. And I love that job and I hope that guy was arrested. The guy who was dating a 14 years old. Hey, kukosa ni mbaya. Kukosa pesa ni kitu mbaya, wacha nikuelezee. At 25 years old dating 14 years old. So ungefika hata 17 basi. Kukosa pesa. Kuzaa msichana alafu ukose matumizi ya huyu msichana. Hey. Hey. Wambo, keep on going. Sasa huyu jamaa I hope alishikwa. And I really, I really love the courage Wambui has. No joke. No joke. Wambui is very courageous. Na kusema tu kweli, this girl will go far. Hakuna haja niseme uongo hapa. This girl will go far. According to my investigation, this girl will go far. It will go far. The approach of Wambo is on another level. And the seriousness she has is on another level. So, Wambo, keep it up. Na hakikisha manake hapo nje utakutana na watu ambao atakuweka kwa shida. So the first thing that you should do, have a security behind the camera. Mtu akikuja rough rough, security yako anakuja na mputo, pa akuache. Manake you are there to clean the street. Hii mambo ya kucheat is too high. Mambo ya kupanga unataka kuwa mwingine is too high. Mambo ya dating underage is too high. What can we do to disappoint this generation? Mimi hapa tangu nianze shule hadi nimalize hapa, sijawahi date underage. Not even underage. Ukuwe student, I can only date a university or a college girl. But dating a primary, dating a high school, my friend, hata dating a college girl who is maybe underage, siwezi. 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 Sasa nyinyi hizi nguvu mnapatanga wapi ya kudate hawa wasichana wadogo wadogo? Mbona mnanigopesha? Unajua ungekuwa na security hapo, huja kama ungecharaza makofi, mcharaza, mcharaza, mcharaza na head, umalize na head. Bas. Nimechoka. Sasa mimi napenda Senior Dave kwa sababu Wambo ametoka kwa mkono yake. Mark ametoka kwa mkono ya Senior Dave. Watu wengi wametoka kwa mkono ya Senior Dave. Those are branches, we so-called branches. That's why I said I don't want someone who's going against Senior Dave. Wambo will shine. And I like Dave alikuwa anasema huyu anaenda, anawasaidia. Ana continue kufanya kazi yake. People need to support each other like that. Wacha ile upendo ya tribe na tribe. Wewe ni Mkikuyu, unainua Mkikuyu mwenzako. Hiyo si upendo, hiyo ni uchawi na ushetani na ushirati. Tuandike ile upendo iko kwa Biblia. Ile upendo iko kwa Biblia inasema Mkikuyu atoke Mount Kenya aende Nyanza aoe Mjaluo.
Huyo ndio upendo. Mjaluo atoke Nyanza akuje akaowe Mswahili. Hiyo ndio upendo tunataka. Not Mkikuyu ameoa Mkikuyu, Mjaluo ameoa Mjaluo. Sijui usilete type nyingine hapa, sitaongea Kiswahili. Pumbavu.